Afya yako na AfyaCheck.
Mimi naitwa Daktari Emeritus Chibuga, ni daktari bingwa magonjwa ya macho na mbobezi katika upande wa tiba ya retina. Nafanya kazi hospitali ya macho ya Agarwal ambayo iko hapa Kinondoni. Na kwa leo nitapenda kuzungumzia kuhusu macho na magonjwa ambayo yanaathiri macho. Kwanza ni vizuri tufahamu macho ni nini. Macho ni moja ya viungo muhimu katika mwili wa binadamu ambavyo vimewekwa kwenye uso, na macho ni sehemu ya ubongo. Chanzo chake hasa inatokana na kwenye ubongo ambapo kabla mtoto hajazaliwa yanahama taratibu mpaka yanafika kwenye eneo ambalo lipo ambalo kila mtu anaweza kuliona. Na macho yako mawili. Kuwa na macho mawili sio bahati mbaya, yana kazi kwa uwepo wako wawili. Kazi kubwa ya macho ni kuona na kutambua na kufahamu vitu ambavyo mtu anaviona, na taarifa hizo zinazoonwa na macho zinasafirishwa kwenda kwenye ubongo kwa ajili ya kutafsiriwa na kuweza kumsaidia mtu kuweza kufanya aidha kusogea au kuchukua kitu au kuepuka hatari yoyote ambayo inaweza ikawa kwenye mbele yake. Na uwepo wa macho mawili unamsaidia mtu kuweza kutambua kina. Kina maana yake ni kwamba kama mtu anashuka ngazi una jicho moja, si rahisi kuweza kujua ngazi moja mpaka nyingine iko umbali gani. Kwa hiyo uwepo wa macho mawili inamsaidia mtu kuweza kutambua kina. Lakini pia macho pia anaweza kumsaidia mtu utambuzi wa watu na vitu mbalimbali ambavyo ni vizuri na vibaya. Kwa hiyo kwa ujumla macho kazi yake kubwa ni hiyo ya kumsaidia mtu kuona na kutambua vitu, lakini pia kuweza kumsaidia katika mwenendo wake au kutembea, maana yake ninasema kama movement. Macho kama sehemu ya mwili na yenyewe yanapata changamoto mbalimbali. Ziko changamoto ambazo zinatokana na macho moja kwa moja, lakini ziko changamoto nyingine zinajitokeza baada ya kuwa na matatizo mbalimbali kwenye mwili. Tukizungumzia changamoto ni pamoja na magonjwa. Kuna magonjwa ambayo yanaendana na umri wa mtu, anapokuwa anazeeka na jicho pia linazeeka. Lakini pia kuna magonjwa mengine ambayo yanatokana na kurithi, labda familia fulani ambazo zinakuwa na aina fulani za magonjwa ambayo yanaweza yakaenda kutoka kwa mtu mmoja mpaka mwingine. Lakini pia macho yana changamoto pia za kuona. Kuona kunategemea na ukubwa wa jicho. Kama mtu amezaliwa jicho ni kubwa kuliko kiasi au dogo kuliko kiasi cha kawaida, yanakuwa na changamoto za uonaji. Lakini pia macho yanaweza kupata changamoto nyingine kama majeraha baada ya ajali au kuumizwa. Lakini pia kuna changamoto ambazo zinatokana na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Nikizungumza na maanisha magonjwa kama ya kisukari au magonjwa ya shinikizo la damu. Lakini pia kuna magonjwa mengine ambayo yanatokana na tabia au tiba ambazo tunazipata kwa shida mbalimbali mwilini au kutumia dawa ambavyo hakuna mpangilio maalum. Na pia changamoto za mwisho zinatokana na mazingira ambayo mtu anaishi, kwa mfano kwenye vumbi, kwenye kemikali au mahali ambapo kuna mionzi. Kuna changamoto nyingi za macho ambazo zinawakabili Watanzania. Moja ya changamoto kubwa ni ugonjwa ambao unaitwa mtoto wa jicho. Huu ugonjwa wa mtoto wa jicho unaathiri zaidi watu wazima. Maana yake nikisema watu wazima ni wale watu wenye miaka 50 au zaidi. Huu unaendana na umri kwa sababu kunakuwa kuna mabadiliko ambayo yanatokea kwenye kioo cha ndani ya jicho ambacho kinaitwa lens. Huwa kinaharibika kwa sababu chenyewe kinakuwa kadiri mtu anavyokuwa, na mwisho wa siku huwa kinakosa virutubisho vya kutosha, kinapata ukungu. Japo ugonjwa unaweza ukaathiri pia watoto. Changamoto nyingine kubwa ya pili ni ile ya shinikizo la macho au glaucoma. Huu ni ugonjwa ambao chanzo chake hakijulikani na umekuwa unaathiri Watanzania wengi, na una tatizo la kuharibu jicho taratibu kimya kimya bila mtu kujua, anapoteza nuru kwa jicho moja na baadaye lingine linafuatia. Changamoto nyingine kubwa ambayo tunaipata kwa Watanzania ambao haijalishi wakubwa na watoto ni ule uone hafifu ambao unatokana na matatizo ambayo tiba yake yanahitaji miwani. Uone hafifu unategemea na mambo mengi. Kuna aidha kasoro za kimaumbile ambazo ndio chanzo kikubwa, ambalo unakuta mtoto amezaliwa labda jicho haliko kwenye hali ya kawaida na anaendelea kukua nalo hivyo hivyo. Changamoto nyingine za ambazo zinakuja na uoni hafifu ni pamoja na majeraha au pia utu uzima, ule watu ambao wameshavuka miaka 40 wanapata changamoto ya kusoma maandishi madogo ambayo ni kitu cha kawaida. Changamoto nyingine ambazo tunazipata kwa Watanzania wengi ni yale magonjwa yasiyoambukiza. Maana yangu unazungumzia kama ugonjwa wa pressure, yani shinikizo la damu, lakini pia na ugonjwa wa kisukari. Pia tuna wagonjwa wengi sana ambao tunawapata kwa hivi karibuni ambao changamoto za macho zinakuja kutokana na hayo matatizo. Kingine ambacho sasa hivi kinakuja kwa juu sana ni matumizi ya vyombo vya kielektroniki. Hii changamoto ni kubwa, sio kwa watoto, sio kwa watu wazima, lakini kwa watoto sasa hivi changamoto imekuwa kubwa zaidi baada ya kuwa wanatumia vyombo vya elektroniki, kwa sababu vinaathiri macho kwa njia mbalimbali, aidha kwa wenye ukuzi wa macho au pia kuna baadhi ya miale au mionzi inayotoka kwenye hivyo vifaa ambavyo vinaharibu jicho. Changamoto nyingine ambazo tunazipata ni hizi za wanaziita mzio wa macho. Mzio wa macho kwa Kiingereza tunaita allergic conjunctivitis. Ni allergy, yani kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu mwili wake haupatani navyo. Vikiingia kwenye mwili vinaleta changamoto kubwa, kwa sababu kinga yake ya mwili inakuwa na vizuia kwa nguvu kupita kiasi, ambacho sasa inakuwa ni tatizo. Na yapo matatizo mengine au changamoto nyingine ndogo ndogo nyingi ambazo nyingine aidha zinakuja kwa sababu ya matatizo ambayo yanaendana na kinga ya mwili au baadhi ya matumizi ya dawa ambayo yanakuja kuathiri macho.
Ijue afya yako na AfyaCheck. Ijue afya yako na AfyaCheck.
Katika changamoto hizi za macho zina dalili mbalimbali, zinaweza zikatofautiana kidogo kutokana na shida. Lakini kwa sababu macho kazi yake kubwa ni kuona na kutambua vitu na rangi, changamoto yoyote inayotokea kwenye macho karibu mara zote inaathiri uwezo wa kuona. Mtu anakuwa na uoni hafifu, na uoni hafifu unatofautiana kutegemea na changamoto ambayo mtu alionayo. Nitaelezea kwa kifupi baadhi ya changamoto ambazo zinajitokeza na dalili zake. Ya kwanza ni mtoto wa jicho. Mtoto wa jicho ni ukungu unaotokea ndani ya kioo cha jicho kinaitwa lens. Huo ukungu ukitokea, mtu anakuwa haoni vizuri vitu vyote mbali na karibu, na pia anakuwa anapata tatizo la kuweza kusoma maandishi makubwa kwa madogo, na pia utambuzi wa watu kwenye sura. Akimwangalia mtu usoni anakuwa kama vile uso wake hauoni vizuri. Kwa mara nyingi mtoto wa jicho huwa hana dalili nyingine zaidi ya uoni hafifu, na macho huwa hayaumi wala hayabadiliki rangi. Na ikitokea mtu ameona dalili kama hizo, basi ni vizuri aje akagulie jicho lake kuweza kubaini tatizo ni lipi. Kama ni mtoto wa jicho, hilo tatizo linatibika kabisa na mtu anapona na aweze kurudia kuona vizuri. Kama ni mtu mzima au mzee, anarudi kuona vizuri, ila na watoto inawasaidia kwa ajili ya kuweza kuimarisha macho yao na kuweza kuona vizuri ili wasipate changamoto nyingine wakikua. Kwenye upande wa presha ya macho au glaucoma, na wenyewe pia dalili yake kubwa ni upotevu wa uonaji. Mara nyingi mtu anaanza kupoteza uwezo wa kuona hasa wakati wa giza na usiku, lakini baadaye hata mpaka wakati wa mchana anapoteza ule uwezo wa kuona. Na mara nyingi shinikizo la macho au pressure hauna dalili nyingi, na huwa una tabia ya kuharibu jicho moja kwanza, na likiwa katikati ya njia linaharibika na lingine linafuatia. Kwa mara nyingi watu wanakuja kushtuka wakati macho yote, jicho moja limeshaharibika kabisa na lingine lilikuwa limefuatia. Lilikuwa linafuatia. Dalili zake sio nyingi sana. Mara nyingi jicho linakuwa zito kidogo, linamwaga machozi, na wakati mwingine linakuwa na wekundu. Huo wekundu unakuwa karibu na ule mzunguko ambao kuna rangi nyeusi na nyeupe. Mara nyingi wekundu unakuwa hapo. Na kama ni kwa watoto, jicho linakuwa linaongezeka ukubwa kila baada anavyokuwa linakuwa kubwa, na huwa linakuwa na rangi ya kijivu hapo katikati kwenye mboni ya jicho. Kwa hiyo kwa upande wa shinikizo la macho glaucoma, dalili zake sio nyingi, na mara nyingi kwa watu wazima unaanza baada ya mtu kuwa amevuka miaka 40. Ugonjwa huu huwa wanasema unapofua jicho kiurafiki, yani unaharibu uwezo wako wa kuona bila wewe kujua, na mwisho wa siku unakuja kushtukia umeshakuwa kipofu. Na kwenye upande ule mwingine ambao huu unahusisha sana maumbile ya macho au tunaita refractive error.
Ugonjwa huu, changamoto hii inakuja baada ya mtu kuwa anashindwa kuona vizuri. Anaweza kawa haoni vizuri mbali, lakini karibu anaona vizuri. Hao watu wa namna hiyo wanakuwa na macho ambayo ni makubwa kidogo kuliko kiwango cha jicho la kawaida, na wanakuwa na uoni hafifu wa mbali, ila karibu anaona. Sisi huwa tunaita ni myopia au wengine wanaita short sightedness. Hii ni maumbile, mtu anakuwa amezaliwa na kasoro ya kimaumbile mara nyingi, na wakati mwingine inaweza ikaenda kifamilia, lakini sio sana. Na uoni hafifu mwingine ambao kwenye hili kundi hili tunalijumuisha kwenye kundi ambalo watu wanaohitaji miwani ni wale watu ambao macho kimaumbile ni madogo kidogo kuliko kawaida. Wale mara nyingi kwa kitu kikiwa mbali anakiona angalau vizuri, japo kikiwa mbali sana au kidogo sana pia anapata changamoto. Shida kubwa inakuwa kusoma maandishi kwa karibu. Unakuta mtu hajafikisha umri wa miaka 40 lakini akisoma maandishi kidogo macho yanauma na zile herufi zinapotea. Hawa watu wa namna hii tunaita hypermetropia au kwa Kiingereza wanasema ni long sightedness, na sisi kwa Kiswahili tunasema wale wenye uoni hafifu wa karibu. Na hawa pia wanarekebishwa kwa miwani. Wengine sasa wenye mapungufu kwenye kundi hili hili ni wale ambao kuna baadhi ya sehemu za jicho hazijakaa vizuri, zimepinda. Watu wa namna hiyo wanapata changamoto kubwa kwenye kuona, lakini pia mwanga, kwenye sehemu ambayo ina mwanga wanaumia macho, hawezi kufungua macho vizuri kwenye mwanga, na akisoma herufi wakati mwingine anaziona kama zina kama kivuli au zinakuwa kama mbili, na wakati mwingine anaweza akasoma labda bango, lakini kuna baadhi ya herufi anakuwa hazioni vizuri. Hii shida inaitwa astigmatism. Maana yake ni kwamba kwenye kioo cha jicho kinaitwa kona kinakuwa hakijakaa vizuri. Na changamoto nyingine hii tuliyozungumzia ya sasa vifaa hivi vya kielektroniki, dalili zake mara nyingi huwa zinawachanganya watu kwa sababu zinakuja na mambo mengi, sio tu uoni hafifu, anakuwa anaona vizuri, lakini kuna wakati mwingine anapotea, anakuwa anasoma alafu baadaye anakuwa hazioni herufi vizuri. Lakini pia huwa zinakuja na mchanganyiko wa mambo mengi, ndio maana hizo shida tunaziita kwa jina la Kiingereza tunatumia neno syndrome. Maana yake inakuja na athari, matatizo ya kuona vizuri, lakini pia anakuwa na maumivu labda ya kichwa, na pia anaweza akawa mwili unakuwa umechoka, na wakati mwingine anaweza akaona kama vitu vinakuwa viwili, au kwa Kiingereza anasema double vision. Lakini wakati mwingine pia inaathiri hata na ule yani uchangamfu wake, ndio maana tunaziita syndrome. Na hizi dalili zake kama nilivyozieleza ndio hivyo, zinakuja na mtu ambaye anatumia hizi vifaa hivi vya elektroniki kwa muda mrefu na kuvitumia bila kufuata mpangilio mzuri, kwa sababu vifaa vya kielektroniki vinatusaidia sana, ila kuna namna yake ya kuvitumia kama unavitumia kwa muda mrefu. Na hivi vifaa vya kielektroniki vina aina fulani ya mionzi au miale ambayo kwenye jicho inaathiri jicho, kwa sababu inapopokelewa kwenye sehemu ya jicho inaitwa macula. Ile sehemu ina namna yake ya kufanya kazi, ina mzunguko wake wa kufanya kazi ambao kuna seli ambazo zinafanya kazi, nyingine zinapumzika, zinapishana. Lakini hivi vifaa vya kielektroniki vina hiyo mionzi au waves ambazo zinaharibu huo mfumo, na mwisho wa siku hiyo sehemu huwa inavimba, mishipa damu inajaa, ikijaa inavujisha maji, ikivimba mtu anapoteza uwezo wa kuona hata wiki nzima, anakuwa hawezi kuona. Bahati mbaya shida kama hizo tiba yake huwa tunamshauri mtu apumzike, asitumie sana vifaa vya kielektroniki. Lakini pia vifaa vya kielektroniki vimekuwa vina shida pia kwa watoto wetu ambao aidha kwa sasa hivi utaona kama kuna wimbi kubwa la watoto ambao wanavaa sana miwani. Wanavaa miwani kwa sababu wanalazimisha kutumia hivyo vifaa, na hivyo vifaa mara nyingi tunavitumia kwa kuviweka karibu na macho. Unapokuwa unaangalia kitu karibu na macho, kuna namna fulani mwili unafanya kazi tofauti na mtu anapoangalia mbali. Maana yake ni kwamba misuli au muscles zinatumia nguvu kidogo ya ziada kwa ajili ya mtu kuangalia karibu. Kwa watoto ambao macho yao bado yanakuwa, huwa yanasababisha jicho liongezeke kuwa kubwa, na linapokuwa kubwa linamfanya anakuwa na uoni hafifu wa vitu ambavyo viko mbali. Na hii utakuta baada ya muda akikaa darasani anakuwa haoni vizuri mbele au haoni vitu ubaoni, na mwisho wa siku unakuta anahitaji miwani, na kila baada ya muda namba ya miwani inakuwa inaongezeka. Athari nyingine ambayo inawaathiri watoto ambao wanatumia hivyo vifaa ni kuwapa ulemavu wa viungo vingine, kwa sababu hivi vifaa vya kielektroniki mara nyingi vinatumika kwa mtu anakuwa navyo karibu. Kwa hiyo unakuta wanakaa kwenye mikao ambayo labda amepindisha sana shingo au amekaa chini amepindisha mgongo, na mwisho wa siku ile mgongo au shingo pale inapokuwa ile mifupa inakuwa ndivyo sivyo. Unakuta kuna kipande cha mfupa kimekuwa kidogo, kingine kimekuwa zaidi, na mwisho wa siku wanakuwa kama wamepinda pinda na wanakuwa na maumivu mbalimbali ya mwili.
ikiwemo kichwa, mgongo, mikono, miguu, na wengine mpaka wanaweza kupoteza hata ule uwezo wa kuona vizuri kwa sababu hizo waves au hiyo mionzi inaharibu kwenye sehemu ya jicho. Na kwa sasa hivi wataalamu wanaotengeneza aina ya miwani wameweza kuja na miwani mipya ambayo ina uwezo wa kuchuja hiyo mionzi ambayo inaumiza jicho. Dalili za changamoto nyingine, kwa mfano ugonjwa wa mzio wa macho au watu wamezoea kuita allergy. Huu unakuja mara nyingi na dalili za macho kuwasha sana, mtu anasikia kama kuna dalili za mchanga mchanga ndani ya macho, na wakati mwingine macho yanavimba kwa muda, labda asubuhi anaamka macho yamevimba na baadaye yanapungua, yanakuwa mekundu pia, na wakati mwingine yakizidi mpaka anatoa tongotongo nyingi, na mara nyingine anaweza kumfanya mtu akashindwa hata kuona vizuri kwa muda. Huu mara nyingi ugonjwa wa mzio wa macho unatokea zaidi kwa watu ambao tayari mwili wao hauko sawa kwa baadhi ya chembechembe za kinga ambazo huwa zinatoa taarifa na kufanya mwili uzuie kitu, labda zenyewe zinafanya kazi kwa nguvu kupita kiasi. Na mara nyingi ugonjwa unaathiri zaidi watoto, ndio wanaopata shida zaidi. Na watoto wengi wanaopata wakiwa wameshaanza kutembea, maana yake ni kwamba sio wale wadogo ambao wanabebwa, ila wale ambao wana uwezo wa kutembea wenyewe. Huu changamoto hii inatibika, lakini usipoitibu kwa wakati na vizuri na kwa dawa sahihi, unaweza ukaleta matatizo mengine ambayo yakasababisha uone hafifu. Changamoto nyingine mbalimbali, kuna zile ambazo zinatokana na kinga ya mwili pale inapoamua kushambulia sehemu ya mwili ambayo ni nzima, lakini inashambuliwa na hizo kinga za mwili. Huu tunaita autoimmune disease. Mara nyingi unakuja na changamoto ya mtu kupoteza uwezo wa kuona, macho yanakuwa mekundu, yanauma na yanatoa machozi. Unakaribia kufanana na baadhi ya shida nyingine, ila huwa tunaweza tukazitofautisha mtu anapokuja na kwa kivipimo sahihi, akienda sehemu ambayo kuna mtaalamu akimpima, ni rahisi kuweza kutofautisha shida moja mpaka nyingine.
Ijue afya yako na AfyaCheck. Ijue afya yako na AfyaCheck.
Kwenye upande wa kupambana na changamoto zinazotokea kwenye macho, mapambano ya changamoto yako tofauti kutegemea na aina ya changamoto. Kwa mfano, kwa mtu ambaye ana mtoto wa jicho, tiba yake huwa ni upasuaji. Na kwa mtu ambaye labda ana matatizo ya presha ya macho au glaucoma, ni lazima afanyiwe uchunguzi wa kina na kubaini kwamba tatizo ni hilo na liko kwenye kiwango gani, na huwa zinatolewa tiba. Bahati mbaya sana ugonjwa wa presha ya macho au glaucoma chanzo chake hakijulikani. Ugonjwa unakuja wenyewe tu, kwa hiyo tiba yake mtu anahitaji tiba kwa maisha yake yote. Na kwenye upande huu wa mtu ambaye ana matatizo ya uoni hafifu kwa sababu tu ya kimaumbile ya macho yake, anahitaji kupata vipimo sahihi vya miwani na kupewa miwani na ushauri sahihi namna ya kuitumia miwani. Changamoto nyingine ambazo zinakuja na magonjwa ambayo ni yanatokea tu yenyewe ya kinga ya mwili, zile kuna tiba mahususi zinazotolewa. Sasa kikubwa tiba ni sehemu moja, lakini namna gani ambayo unaweza tukajizuia ili tusiweze kupata baadhi ya changamoto ambazo zinajitokeza. Kwa mfano, kikubwa ambacho tunaweza tukakiepuka ni matatizo ya macho ambayo yanaweza kumsababisha mtu upofu au uoni hafifu ambayo yanatokana na matumizi ya hivi vyombo vya kielektroniki. Vyombo vya kielektroniki ni vizuri, vinatusaidia kwenye maisha yetu ya kila siku na tunavihitaji, lakini kuna namna yake ya kuvitumia. Nitatoa mfano wa hizi kompyuta au simu. Tunazitumia sana kwa kufanya biashara na mambo mengine, lakini jicho halina uwezo wa kumudu kuangalia mionzi hiyo mfululizo kwa saa nzima. Lazima ile mionzi au miale inayotoka kwenye hivyo vifaa inaharibu jicho. Kwa hiyo namna ya kuepuka ili usiweze kupata matatizo yanayotokana na vyombo vya kielektroniki, mtu anatakiwa kuvitumia lakini kwa mapumziko. Tunashauri mara nyingi mtu afuate ile sheria tunaita ya 20-20. Maana yake ni kwamba unatumia dakika 20 kukitumia chombo mfululizo, lakini unatoa sekunde 20 za kupumzika Hutumii chombo chochote cha kielektroniki. Maana yake ni kama unatumia kompyuta, kwa mfano hizi kompyuta mpakato, laptop, unahamisha macho yako, unaangalia mbali kwa sekunde kama 20 mpaka 30, baadaye unarudi unaendelea na kazi. Usihamishe macho kutoka kwenye kompyuta ukahamia kwenye simu, kwa sababu vyombo vyote vya kielektroniki na ulipumzishi jicho. Ukifanya hivyo kwa mizunguko 6, maana yake ni kwamba umefanya kazi kwa masaa 2, unatakiwa upumzike kabisa kama dakika 10, 15, 20, unaenda unafanya kazi nyingine, au ndio wakati wa kupata mapumziko mafupi ya kunywa kahawa au chai au kwenda kufanya kazi nyingine, na baadaye unarudi unaweza ukaendelea. Hiyo inasaidia kupunguza athari zinazotokana na vyombo vya kielektroniki. Lakini pia namna ya kuvitumia, uvitumie ambapo mgongo na shingo vikiwa vimenyooka. Kama ni laptop au hizi kompyuta ambazo za mezani, unatakiwa ukae kwenye kiwango ambacho kiko karibu sawa moja kwa moja na macho yako. Na kama unatumia simu, basi sio kuiweka chini ambapo unapindisha shingo, unatakiwa uinyanyue juu. Ukinyanyua juu itakusaidia kwa sababu mkono utachoka kuinyanyua juu, na hiyo itakufanya usiitumie kwa muda mrefu mfululizo. Ukitumia dakika 10, 15 tayari mkono utakuwa umeshachoka, utashusha, na hiyo unalisaidia jicho. Hizo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kusaidia kuondoa changamoto za vyombo vya kielektroniki. Kwa watoto, tunashauri wazazi, walezi wasipende kuwapa watoto hivyo vyombo, hasa simu na vyombo vingine hivi ambavyo watoto wanavitumia kwa kuviangalia, ambavyo vinakuwa karibu sana na macho. Kwanza vinatoa hiyo mionzi au miale, lakini pia vinawachosha namna ya kukaa, vinawaumiza. Kwa hiyo tuepuke kuwapa watoto hivyo vyombo, hasa simu na vyombo vingine vidogo vidogo hasa ambavyo wanavitumia kwa ajili ya michezo. Tuwape nafasi ya kucheza, kutoka kwenda kucheza nje, ili inawasaidia kwanza kwa mwili mzima, wanakuwa kwenye kukimbia, labda wanachangamsha misuli yote ya mwili mzima na wanasaidia kuongeza mzunguko wa damu kuliko wanapokuwa wamekaa tu sehemu moja wanatumia vyombo vya kielektroniki. Kwenye ugonjwa wa shinikizo la macho au glaucoma, hauna namna yote unaweza ukauzuia usije, unakuja tu, lakini unaweza ukapunguza changamoto zake ambazo zinakuja na upofu kwa kuweza kwenda kupima macho yako na kukaguliwa mapema, na wakisha kubaini na hiyo shida wanakupatia tiba na kukupa ushauri. Kuhusu magonjwa ya mtoto wa jicho hasa yale yanayotokea mapema, kuna baadhi ya matatizo ya mtoto wa jicho ambayo yanaletwa na matumizi yasiyo sahihi ya dawa, hasa hizi dawa ambazo tunaziita za jamii ya steroid. Kuna watu wanazitumia kwa shida yoyote ile tu, wakipata shida yoyote wanazitumia hizo dawa na kweli wanapata nafuu. Na hata ukienda kwenye maduka mengi ya dawa ukiuliza dawa yoyote ya macho utapewa dawa ambayo ina mchanganyiko wa hizo dawa. Hizo dawa zinaleta mtoto wa jicho kama utazitumia muda mrefu na isivyofaa, na pia zina matatizo mengine zinaweza zikasababisha hata ukapata ugonjwa wa glaucoma. Kwa hiyo kuepuka matumizi ya dawa ambayo sio sahihi, ambayo hujashauriwa na mtaalamu husika, inasaidia kuondoa au kupunguza changamoto ambazo zinaweza zikakusababishia upate matatizo ya macho. Ningependa ni utoe ushauri kwa watazamaji wote na wasikilizaji wote wa Tanzania wenzangu. Kupima macho ni kitu cha muhimu sana. Kupima macho, nikizungumza kupima macho ni maana yake kuonana na mtaalamu ambaye anafahamu namna ya kupima macho na kukupa ushauri. Ziko hospitali nyingi ambazo zinapima na kutoa ushauri ambao ni sahihi. Hospitali yoyote ya macho ambayo ni kubwa ina uwezo wa kukupima na kukupa ushauri vizuri kutokana na changamoto mbalimbali ulizonazo za macho. Kuna changamoto nyingine ambazo bado hazijatokeza, hazijawa na dalili yoyote au zina dalili ndogo ndogo, lakini unapofanikiwa kwenda kupima na ukapewa ushauri sahihi, unaweza ukaepuka matatizo ya macho ambayo baadaye yanaweza kukuletea upofu wa kudumu. Nikizungumza hospitali za macho, na maana zile hospitali ambazo zinao wataalamu ambao ni madaktari mabingwa waliobobea katika shughuli ya upande wa macho. Kwa Dar es Salaam ziko hospitali nyingi ambazo unaweza ukapata huduma hizo za macho, ikiwepo hii ya kwetu ya Dr. Agarwal ambayo iko hapa Moroko. Ukienda Mwanza kuna hospitali nyingi za macho, kuna hospitali kubwa ya rufaa ya Bugando ambao wanatoa huduma kubwa tu za macho, lakini pia na sisi hospitali ya Dr. Agarwal pia tunalo tawi letu kule Mwanza ambalo unaweza ukapimwa kwa vifaa mbalimbali, wakabaini matatizo yako na ukapewa ushauri.
Ukienda hospitali ya rufaa ya Mbeya, ukienda mkoa wa Mbeya kuna hospitali iko kubwa, hospitali ya rufaa, ziko na hospitali nyingine. Ukienda Dodoma pia kuna hospitali nyingi zinazotoa huduma ya macho, kuna Benjamin Mkapa na nyingine zipo. Ukienda karibu kila mkoa kuna hospitali au kituo cha afya ambacho kinatoa huduma za macho. Kitu cha kwanza, ukipata changamoto yote ya macho, nenda kwenye hospitali au kituo chochote cha afya ambacho kinatoa huduma za macho, na mtaalamu atakupima na atakupa tiba sahihi, kwa sababu tiba ya macho inatofautiana kutokana na changamoto ya macho ulionayo. Ziko ambazo zinahitaji ushauri tu, ziko ambazo zinahitaji kupewa miwani, ziko ambazo zinahitaji tiba ya dawa, na ziko ambazo zinahitaji kubadilisha mfumo wa maisha, na ziko ambazo unahitaji aina fulani ya lishe ambayo inaweza kuwa imepungua kwenye macho yako na kufanya uwe na uoni hafifu. Na ziko nyingine ambazo unaweza ukashauriwa tu kupunguza matumizi ya baadhi ya vitu, hasa vyombo vya kielektroniki, na bado ukawa salama na macho yako yakawa yanaona vizuri.